Al-Amir Muhammad bin Saud rahimahullahu ta'ala, baada ya kushauriwa na mkewe kwamba hapana, usimwite, bali wewe nenda, wewe ukimwendea utakuwa umempa izza na wewe pia utapata izza. Al-Amir Muhammad bin Saud rahimahullah akaenda mpaka nyumbani kwa yule mwanafunzi wa Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, akampata Sheikh mahala pale, akamsalimia na akamhoji juu ya ujio wake. Sheikh au Sheikh akamshereheshea ujio wake na kwamba hana zaidi ya yeye kufanya da'wa ya mitume salawatullahi wasalamuhu alayhim, ambayo ni da'wa kulingania watu kunako kalimatu tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah, na kusherehesha maana yake, na akambainishia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akambainishia Al-Amir Muhammad bin Saud kwamba la ilaha illa Allah aqidatu rusul, ndiyo itikadi ya mitume. Tulishia hapo. Anasema al-Imam Al-Fawzan hafidhahullah, faqala al-amir, tunaanza darasa leo hapo, darasa la leo linaanza hapo. Faqala al-amir, akasema amir, abshir, pata bishara njema, bin nasri wat ta'yid, pata bishara njema ya nusura, kadhalika at-ta'yid, kuungwa mkono. Pata bishara njema ya kwamba utanusuriwa na utaungwa mkono, yani tuko pamoja. Waqala lahu shaykh, na sheikh akasema kumwambia al-Imamu al-Amir Muhammad bin Saud, wa abshir, yani kana kwamba anamwambia kama ulivyonibashiria nusra na kunisapoti na kuniunga mkono, na wewe kadhalik, abshir bil izzi wat tamkin, pata bishara njema ya kwamba utapata nguvu, kadhalika utamakinishwa katika ardhi hii. Lianna hadhihi alkalima, kwa sababu kalima hili, kalima hii ya la ilaha illa Allah, man qama biha, yeyote atakayesimamia, fa inna Allaha yumakkinu lahu, hakika Allah tabaraka wa taala atampa at-tamkin, at-tamkin, atammakinisha katika ardhi hii kwa kumpa tamkini. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu ssalihati la yastakhlifannahum fil ard wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ahadi ya Allah kwa wale walioamini na wakatenda mema, atawamakinisha katika ardhi. La yastakhlifannahum fil ard, atawapa ukhalifa na uongozi katika ardhi. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawapa tamkini kwa ile dini yao aliyowaridhia, dini ya Kiislamu, na atawabadilishia kutoka katika woga na wasiwasi, maradhi, atawapa amani kwa sharti waniabudu mimi, wasinishirikishe na chochote. Na hii ndiyo la ilaha illa Allah. Sharti hilo likitimia, yatatimia hayo. Idha wujida shart wujida almashrut, wa idha intafa ash-shart intafa almashrut.
Waqala lahu shaykh, na sheikh akamwambia, wa abshir bil'izzi wat-tamkin lianna hadhihi al-kalimata la ilaha illa Allah man qama biha, yeyote atakayelisimamia neno hilo, fa inna Allah yumakkinu lahu, hakika Allah tabaraka wa taala atammakinisha. Faqala lahu al-amir, akasema Amir Muhammad bin Saud rahimahullahu ta'ala kumwambia al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi, kamwambiaje? Anamwambia lakini ashtaritu alayka sharta, lakini mimi bwana nataka nikuwekee sharti, nataka nishurutishe juu yako sharti. Qala wama hu, akamuuliza na ni sharti gani hilo? Qala, akasema antatrukani wama akhudhu minan nas, ni wewe uniache na yale niyachukuayo kwa watu, rusum zile za kinchi, au kwamba kuna pesa fulani lazima utoe wewe kwenye biashara, ujishughulisha kwenye mazao yako, nipe hiki, wewe utoe hiki na wewe lipa kodi, mfano. Qala Sheikh, akasema Sheikh rahimahullah, la'alla Allah yughnika an hadha, huenda Allah tabaraka wa taala akakutosheleza kutokamana na hilo. Wayaftahu laka baba rizqin min indi, na akakufungulia mlango wa riziki kutoka kwake. Maana achana na hilo, utafunguliwa milango mingine ya khairi. Fatafarraqa ala hadha, wakaachana juu ya makubaliano haya. Waqama ash-shaykh bid-da'wa, na akasimama sheikh kuisimamia da'wa. Waqama al-amiru bil-munasara, amiri kiongozi yeye akasimama kwa yale aliyomwahidi Sheikh al-munasara juu ya masala ya kumnusuru. Wewe fanya da'wa na mimi niko nyuma yako, mimi nina jeshi, mimi nina amri. Thumma tawafada at-tullabu ala ad-dir'iyya, kisha wakaanza kumiminika wufud, mkupuo kwa mkupuo, kundi kwa kundi, wufud. Tawafada at-tullabu ala ad-dir'iyya, wakamiminika wanafunzi katika mji wa Dir'iyya. Wasara lishaykhi makanatun fiha, Sheikh akawa na nafasi katika mji huo, ana kalima. Fakana huwa al-imamu fi salati, akawa yeye ndiye imamu katika sala. Walqadhi, na akawa yeye ndiye qadhi. Kipi kimemsukuma kunako hilo mpaka yeye akawa ndiye mufti na yeye ndiye akawa ni qadhi? Ilmu, ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ilmu yake ndiyo ambayo imempa nafasi ile. Anaweza kuwa kijana mdogo, kuna watu wazima wanamzaa huku wanakimbia, lakini kwa kuwa ana maarifa fulani Allah akamjaalia akawa anatangulizwa mbele. Kweli si kweli? Labda kuna hafla mahala au kadha, akaonekana amekaa nyuma kule. Ah, ustadhi, ustadhi, njoo bwana, njoo. Kuna wazee watu wazima hapa katikati wote wanamzaa huku wanakimbia mbio. Wewe sio kukaa huko bwana, njoo bwana, tafadhali. Anazaliwa na watu wazima waliokaa katikati hapo. Anakuja kukaa safu ya kwanza. Haya, sogea, sogea, sogea.
Sogea na wewe. Wewe nyanyuka, hebu nyanyuka kakae kule. Aondolewa mtu. Na yuko radhi. Ilmu. Anasemaje Imam Shafi rahimahullah kwenye masala haya? Kwenye ile beti yake taallam falaysa almar'u yuladu alima wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Alafu mbele kabiru alqaumi la ilma indahu saghirun, kabiru alqaumi la ilma indahu saghirun. Nani anakumbuka beti? Kabiru alqaumi kama hana ilmu, hata kama ni mtu mzima, kama hana ilmu saghirun, anakuwa ni mdogo, na yule ambaye mdogo kama ana ilmu anakuwa ni kabir. Kwa hiyo akachukua hizi nafasi almufti walqadhi kwa sababu ya daraja ya ilmu ambayo Allah amemrufaisha. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, anawainua Allah wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu, anawainua madaraja mengi makubwa makubwa kwa kupewa ilmu. Na madaraja hayo unayosikia kwenye hii aya sio daraja kama ile daraja la ngazi kwamba haifiki hata mita 3. Madaraja ya akhera ukisikia ameinuliwa daraja, daraja la akhera ukubwa wake ni mbingu na mbingu, yani kutoka kwenye mbingu kwenda kwenye mbingu, au kutoka kwenye dunia kwenda kwenye mbingu ya kwanza. Hiyo ni daraja moja hiyo. Daraja ya kwanza, daraja moja katika daraja za akhera ni ma baina as-samai wal ardh. Fakana huwa al-imam, akawa yeye ndiye imamu fi salati, katika sala, wal mufti, akawa ndiye mufti, wal qadhi kadhalika, akawa qadhi. Fatakawanat imaratun litauhidi fi biladi ad-dir'iyya, ukajengeka imara ambayo iko na amiri, daula, ikajengeka daula ya tauhid fi biladi ad-dir'iyya, katika mji wa ad-Dir'iyya, min dhalika alwaqt, katika wakati huo, kutoka katika wakati huo. Wa arsala ash-shaykh rasaila ila ahli al-buldan, na sheikh akatuma rasail za kidawa ila ahli al-buldan, kuwatumia watu wa miji mingine, walqura, bimaana watu wa miji mingine. Qura wingi wa qarya, na qarya inaweza kuwa ni mji, qarya inaweza kuwa ni kijiji. Akawatumia watu wa miji na vijiji rasail yad'uuhum ila Allah, akiwa anawalingania kwa Allah, wadukhuli fi aqidati tauhidi, na kuingia katika aqida ya tauhid, waachane na shirki, wa tarki albid'i, na waache bid'a, wal khurafat, na ukhurafi. Akifanya da'wa kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwaandikia barua watu akiwalingania katika Uislamu, aslim taslam. Faminhum man istajaba, wako miongoni mwao walioitika wito, wandhamma ila da'wa, na wakajiingiza katika da'wa. Anasema faminhum man istajaba, wako miongoni mwao walioitika wito, wandhamma ila da'wa, na wakajiunga katika da'wa, biduni jihad, pasi na mapambano, wa biduni qital kadhalik. Wa minhum man mana'ahu wa anadahu, na wako miongoni mwao ambao walimkatalia wakamfanyia inadi. Faqatala junudu at-tauhid biqiyadati al-amir Muhammad ibn Saud, likaingia katika mapigano jeshi la tauhid biqiyadati al-amir Muhammad ibn Saud, Kwa uongozi wa Amir Muhammad bin Saud wa riyadati Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Riyada, riasa, qiyada, ina maana moja, qiyada, riyada, riasa. Wa riyadati Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na usimamizi ukitaka ita hivyo wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Qatalu man anada wa arada, walipambana na wote waliofanya inadi na wakapinga kuingia katika daulati tauhid. Na bila shaka ambaye haitaki tauhidi ni mushrik. Hakuna la tatu. Hataki tauhid, hataki kuja kwenye daulatu tauhid na da'wa ya tauhid na aqidatu tauhid, hataki aqidatu tauhid, atakuwa ni mushrik huyo, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah, man a'rada 'an at-tauhid kana mushrikan sha'a am aba, atakayepuuzia tauhidi ni mshirikina, ametaka au amekataa. Qatalu man anada wa arada, walipambana na yeyote aliyefanya inad, wa arada au aliyepinga. Wamtaddat ad-da'watu fi biladi Najd, na ikaendelea kurefuka da'wa na kutanuka fi biladi Najd, katika miji ya Najd. Wasallamat lahu albiladu waman hawlaha, na ikajisalimisha kwake miji mingine na miji iliyopo pembezoni mwake yote ikajisalimisha kwa Muhammad bin Saud. Hatta Amirul Uyaina, hatta Amirul Uyaina, mpaka amiri wa Uyaina. Hatta amiru akaltu samakata hatta ra'saha, hatta ra'siha, hatta ra'suha. Hatta Amirul Uyaina alladhi kana lahu mawqifun ma'a ash-shaykh, mpaka amiri wa Uyaina ambaye alikuwa ana jambo pamoja na Sheikh. Namkumbuka huyo amiri wa Uyaina aliyemtoa Sheikh katika mji wake. Japo kwamba Sheikh alimlingania kwamba usijali, khairi itapatikana, wewe mtegemee tu Allah. Hao mabwana hata wakikukatia riziki au kina Amirul Ahsa, basi wewe mtawakkali Allah tu atakufungulia. Lakini bado Amir wa Uyaina akaendelea msimamo wake kumtaka Sheikh atoke katika mji wake. Sheikh akatoka akiwa ameshika kipepeo anajipepea huku akitembea akisema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Nakumbuka maneno. Sasa da'wa imeanza kushamiri, watu wanakubali, na sisi tuko pamoja na wewe, na sisi tumejiunga. Mpaka amiri wa Uyaina alladhi kana lahu mawqifu ma'a shaykh, aliyekuwa ana jambo pamoja na Sheikh, dakhala fi wilayati Muhammad bin Saud, aliingia katika uongozi wa Muhammad bin Saud. Wakadhalika dakhalat ar-Riyadh, vivyo hivyo mji wa Riyadh nao ukaingia baada ya qitali shadid, lakini mji wa Riyadh uliingia baada ya mapigano makali. Wamtaddat ila al-Kharj, daula ikaendelea kupanuka mpaka mji wa Kharj. Wama waraa al-Kharj, na miji iliyopo nyuma ya Kharj. Wa ila shimali wal janubi, bali daula ya Kiislamu ikatanuka ila shimali, mpaka kuelekea upande wa kaskazini, wal janubi, na kusini, hatta ammat min hududi Sham shimala ila hududi al-Yaman januba, mpaka ikaingiza mpaka mipaka ya Sham, ikaingia au ikasheheni ammat, ikaenea min hududi Sham shimala mipaka ya Sham, shimalan, kwa upande wa kaskazini, ila hudud al-Yaman, bali daula ikaendelea kutanuka mpaka katika mipaka ya Yemen, januban, kwa upande wa kusini, wa min al-bahri al-ahmar, na kutoka katika bahari nyekundu, ila al-khalij al-arabi, mpaka ghuba ya Waarabu, sharqan, kwa upande wa mashariki. Kulluha sarat tahta wilayati ad-dir'iyya badiyatan wa hadiratan, miji yote hiyo ambayo iliingia katika daula ya aqidati tauhid, sarat, ikageuka kuwa yote hiyo tahta wilayati ad-dir'iyya, chini ya uongozi wa mfalme wa amiri mmoja Muhammad bin Saud Dir'iyya, ikawa yote iko chini ya mamlaka yake, badiyatan wa hadira, mijini na mashambani, mashambani na mijini, badiyatan wa hadira, badia yake na hadhira yake, mijini na vijijini, badia vijijini, hadhira mijini. Wa afaa Allahu ala nnasi fi ad-dir'iyyati al-khayra war-rizqa wal-ghina, na Allah tabaraka wa taala akawapa watu katika mji wa ad-Dir'iyya khairi, akawaletea khairi nyingi, warizqa na rizq, walghina na utajiri, watharwa bimaana. Ukisema bimaana maana yake ni moja, alghina watharwa. Waqamat biha aswaqun tijariya, na yakasimama masoko ya kibiashara. Kwa kuna masoko manake uchumi, alhamdulillah, masoko ya kibiashara, aswaqun tijariya yakasimama katika hii daula. Wastanarat bililmi walquwa, daula hii ya tauhidi ikawa inang'ara bililm, kwa elimu, walquwa na nguvu, bibarakati hadhihi ad-da'wati as-salafiyya, kwa baraka ya da'wa hii as-salafiyya allati hiya da'watu ar-rusul alayhim assalam, ambayo ndiyo da'wa ya mitume alayhim assalam. Muallafatuhu, vitabu vyake ambavyo amevitunga Sheikh. Alafa Sheikh al-kutuba wa a'zamaha kitabu at-tauhid. Sheikh ametunga vitabu vingi, adhim ya vitabu hivyo, kitabu adhimu zaidi katika hivyo ni kitabu at-tauhid, alladhi huwa haqqu Allahi ala al-abid, tauhidi ambayo ndiyo haki ya Allah iliyo juu ya waja. A'zamu kutub ni hiki kitabu katika vitabu vyake. Wa min muallafatihi hadhihi risala, na miongoni mwa vitabu vyake alivyoviandika ni risala hii Kashfu Shubuhat, allati nahnu bisadadi sharhiha, risala ambayo allati ambayo nahnu bisadadi sharhiha, sisi tupo katika kusudio la kuisherehesha hapa. Bisadad ay biqasdi sharhiha, na kutegemea neno sadad limekuja kwenye ibara vipi. Ikija kwa ba bisadad ay biqasdi, na ukisema fi hadha sadad unakusudia fi hadha almawdu'. Allati nahnu bisadadi sharhiha, risala ambayo sisi tumekusudia kuisherehesha insha Allah taala. وهي عبارة عن رد الشبهات. الشبهات ni ibara ya kujibu shubha التي أثيرت حول دعوة التوحيد, ambazo uthirat zimezuliwa hizo shubha, zimezuliwa hizo shubha haula da'wati at-tauhid, kuhusiana na da'wa ya tauhid, التي قام بها الشيخ Da'wa ambayo ameisimamia Sheikh rahimahullah. Kwa hiyo akaandika Kashfu Shubuhat, sababu watu walikuwa wanataja mashubuhat, shubha kwa watu, huyo bwana mpendi mtume, huyo bwana huyo baba yake alipomwingilia mama yake alisahau kusoma dua. Kwa hiyo baba yake ambaye ni al-Ustadh Abdul Wahhab alishirikiana na sheitani siku hiyo. Kwa hiyo alipozaliwa kazaliwa mtoto wa Ibilisi. Haya yameandikwa na wanazuoni wa zama zake wakimtuhumu Sheikh. Na katika waliompiga vita Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kaka yake, baba mmoja mama mmoja na yeye. Tunaelewana vizuri hapa? Kwa hiyo kulikuwa na shubuhati nyingi watu wamezianzisha. Lengo la shubuhati kuikwamisha da'wa ya Sheikh ambayo ilikuwa inachanja mbuga. Walmuradu bilkashfi, na muradi wa neno kashf, kashf izalatul ghita, ni kuondoa kizibo au mfuniko, ghita ani shay, kutoka katika kitu fulani. Mfano hii chupa yetu ya maji, nikifungua hichi kifuniko nimefanya kashfu, nimekashifu. Kukashifu ni kukiweka wazi. Amemkashifu mwenzake, amemkashifu maanake amemtaja kwa aibu zake zilizofichikamana akaziweka hadharani kwa watu. Amemkashifu, amemtupia kashfa, mabaya, ameyatoa mabaya dhidi yangu. Tumeelewana? Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, fakashafna anka ghitaaka, fakashafna anka ghitaaka, tukakuondolea ghitaaka, kile kifuniko kilichofunika moyo wako, kile kifuniko kilichofunika moyo wako tumekiondoa leo. Fabasaruka liyawma hadid, hivyo jicho lako leo kuyatazama haya uliokuwa umeyakadhibisha duniani, leo jicho lako leo hadid, manake linaona sana vizuri kabisa. Fakashafna anka, tulikuondoa kile kizibo chako kilichoziba kwenye moyo wako kiasi kwamba moyo wako ukawa una ghafla, umeghafilika. Leo tumekiondosha kile kizibo, unaona akhera hii, jicho lako leo litaona vizuri kabisa. Fabasaruka liyawma hadid. Kwa hiyo kashf ni kuondoa kilichofunika kitu fulani, ukakiondoa. Kama ni shuka ukaiondoa, watu wakaona jambo. Washubuhatu jamu shubha, na shubuhati ni wingi wa neno shubha. Wa hiya al-amru al-mushtabih al-mukhtalif, na shubha ni jambo lenye kutatanisha, al-mukhtalif lenye kuleta ikhtilaf, alladhi la yudra, ambalo halieleweki, hal huwa haqqun am batil, ni haki au ni batili, hiyo ni shubha. Wa minhu qawlu rasuli sallallahu alayhi wasallam, na katika hilo ni ile kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema innal halala bayyin, hakika halali ipo wazi, wal haram bayyin, na haramu iko wazi, wa bainahuma umurun mushtabihat, na baina ya mawili hayo halali na haramu yako mambo yanatatanisha, mushtabihat, la ya'lamuha kathiru minan nas, hawayafahamu hayo hukumu yake wengi wa watu. Faman ittaqa shubuhat, basi yeyote ambaye atajikinga kutokamana na mambo ya shubha, Akawa hayafanyi jambo ambalo kwamba hajabainikiwa hukumu yake halali au haramu, akaliacha. Faqad istabra lidinihi wa irdhihi, hakika ameitakasa huyo dini yake na heshima yake, yuko salama kuliko kwamba yeye anadhani kwamba yafaa, alafu akaja akalifanya, akaja akaambiwa wewe pia kumbe uvuta sigara. Alikuwa amechanganyikiwa, hajui hukumu ya sigara ni haramu au ni halali, hajui. Kwa jambo lenye shubha linaachwa. Kule kuachwa kwa jambo hilo ndio hukumu yake mpaka pale ambapo utakuja kubainikiwa. Ukibainikiwa kwamba ni halali, basi unalifanya. Ukibainikiwa kwamba ni haram, hujawahi kulifanya, unaendelea kujizuilia nalo. Kwa hiyo uko salama katika upande wako wa dini na upande wako wa heshima. Hii ndiyo hukumu ya jambo lolote lenye shubha. Tumeelewana vizuri? Kama shubha ya kula nyama ya kasa, kasa ni halali au ni haramu? Haramu au ni halali? Naam. Asma'u ja'ja'atan. Wako waliosema haramu, wako wanaosema halali. Wanaosema halali wanasema ni katika jamii ya samaki wanaishi baharini. Wanaosema haramu wanasema akitaka kuzaa huyu anakuja nchi kavu kwenye mchanga kule, anaweka mayai yake mpaka utoto watoto wake, na watoto wakishazaliwa wanatumbukia baharini, watoto vya kasa. Kwa wako wakasema haramu, wako wakasema halali. Wako wanasema kuna shekhe huyo hakosei, huyo shekhe akaitwa siku moja kuja kutoa ufumbuzi wa jambo la kasa. Watu wakakusanywa, shekhe asiyekosea amekuja, anataka kutoa bayani kuhusiana na hukumu ya kula kasa, haramu au ni halali. Kwa hiyo akapiga mukaddima, akamshukuru Allah, akamhimidi, tumekuja leo kubainisha hukumu ya kasa baada ya kusoma na kupekua na kuangalia na kunakish na kuleta masala, tumebainikiwa kwamba hukumu ya kasa, ndugu zangu Waislamu, kasa ni akashikwa na kigugumiza, akashikwa na kwikwi, kwikwi imemkaba mpaka akafa. Sasa ataka kusema halali, ataka kusema haramu, Allahu a'lam, wanasema hivyo. Kwa bado jambo lake latatanisha, kuna ishtibah. Hii rajih kwenye masala kwetu sisi kwamba kasa halali, kasa halali, japo serikali wenyewe hawataki na kasa wao, ukiukamata wanakushtaki sasa hivi. Anasema hafidhahullah, almushtabihat huna, mushtabihati hapa, almuradu biha, muradi wake, alumuru allati la yudra, ni jambo au ni mambo yasiyofahamika. Hal hiya min alhalal, je ni katika ya mambo ya halali, au min alharam, au katika haram. Lisababi tajadhubi aladillati fiha, kwa sababu ya kuvutana dalili katika masala hayo. Kwa maana ukichukua dalili kwenye hili nakubali, ukichukua dalili katika hili nakubali. Kuna tajadhub, kuna jadhibia. Wala ya'lamuha illa alkhawas, khawas, na wala hakuna wanaofahamu hukumu ya masala hayo illa alkhawas min ahli alilm, isipokuwa ahli alilm, wale vindakindaki, alkhawas wa ndani ndani waliosoma wakabobea. Fashubuhatu huna, shubuhati hapa, almuradu biha, muradi wake, alumuru almushtabiha, ni mambo yanayotatanisha, allati fiha talbis, ambayo ndani yake kuna utata, talbis, wa taghtiyatun, ndani yake kuna taghtiya, jambo halijang'aa, kuna taghtiya. Unasema jambo hili halijang'aa, lina taghtiya, lina ukungu ukungu, bado halijaeleweka, bado kuna hali fulani ya mfuniko upo ndani yake. Wa tamwih, tamwih ni kulidhihirisha jambo kinyume na uhalisia, kulidhihirisha jambo kinyume na uhalisia wake, tamwih.
Allati fiha talbisun wa taghtiyatun wa tamwihun ala an-nas yadhunnunaha haqqan, watu wanadhani kwamba mambo hayo ni haki, wa hiya laysat bihaq, nayo hayo mambo si haki. Wa kashfuha, na kuyakashfu mambo hayo, huwa al-idahu libutlaniha, ni kule kuweka wazi ubatilifu wake. Ndio maana kashf, kashfuha ay idahu libutlaniha. والمراد هنا كشف ما كان عند الناس. Ama muradi wake hapa sasa tukisema kashfu shubuhat tukusudia nini? Walmuradu huna, na muradi wake hapa kashfu ma kana inda nnas, ni kuyaweka wazi yale waliokuwa nayo watu, min shubuhatin, kutokamana na shubha mbalimbali, haula ibadati alqubur, haula kuabudu makaburi, wal istighatha biha, na kuomba msaada kupitia makaburi hayo, allati, jambo ambalo au mambo ambayo ammat kathiran min biladi alislam, yameenea kwa kiasi kikubwa kuenea katika miji ya Waislam, min ba'di alquruni almufaddala, baada ya karne tatu bora zilizofadhilishwa. Kwa maana imepita karne ya Rasul na masahaba, karne ya matabi'in, karne ya atba'u tabi'in. Baada ya karne zile bora zile zikaja karne sasa ambazo zilikuja kuharibu haribu mambo. Haithu udkhila fil islami ma laysa minhu, kwa namna ambayo yakaingizwa katika Uislamu yasiyokuwemo. Wadhālika an tariqi shia, na hilo kupitia katika njia ya mashia ad-dullal ar-rafidha, ahlul bid'a والزيف والمنكر والشرك بأنواعه وأشكاله. مشيعة أهل البدع والزيف والمنكر والشرك بأشكاله وبأنواعه. وذلك عن طريق الشيعة، نهيلو كبتيا njia ya mashia، والمتصوفة نمسوفي، فهم الذين تسببوا، نمسوفي نمشيعة yani baba mkubwa kwa baba mdogo. Fahum alladhina tasabbabu fi nashri hadhihi shubuhat, wao ndio ambao wamesababisha fi nashri hadhihi shubuhat, kueneza shubha hizi, wa hadhihi shirkiyati, na ushirikina huu, wao ndio sababu kubwa kabisa ya kuenea kwa mabalaya, allati intasharat fi biladi alislam, shubha ambazo zimeenea katika miji ya Waislamu, bihujajin wahiya, kwa kutumia hujja dhaifu kabisa. Wa sadaqa hafidhahullah. Juzi kulikuwa na maulidi fulani, sherehe ya maulidi kule Tanga, chuo cha Maahad Shamsul Maarif. Mmoja akapewa mada azungumzie mambo ya tawassul, nafikiri Mzanzibari mmoja hivi ambaye natamani angepatikana mtu akamradi, anaitwa Samiri Dhulfikar, hadha sufi adhal. Akasema katika aliyosema kwamba alikuja mtu kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ewe Mtume wa Allah, udiriki umma, udiriki umma. Akataja kile kisa chake nikisikiza juu juu. Almuhim, kupitia hilo akajuzisha kwamba yafaa kutawassal kupitia jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adam mwenyewe alimuomba Allah kupitia jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuumbwa. Yafaa kutawassal kupitia kumuomba Allah kupitia Mtume kabla ya kuumbwa, akiwa yuko hai duniani, akiwa amekufa, na siku ya Kiyama. Akataja aina kama zaidi ya tatu, zaidi ya nne. Amesoma kwenye hadhara na watu wanatikisa vichwa kwamba aliyosema ni haki. Kwa hiyo wakisema Wanaoeneza shubuhati hizi ni masufi na Shia. Ni kweli huyu Samiri Dhulfikar ni katika hao ambaye anastahiki kupigwa radi. Tulikituma kipande chake kile kwa mashekhe wa Zanzibar, waangalie kama watawa nini, basi wampe nasibu yake. Waljuhalu yadhunnunaha haqa, na watu wajinga wanadhani kwamba ndiyo haki. Niliwahi kutaja maneno ya nani, Hafidh Ibrahim akizungumzia kule Misri makaburi yanayoitwa kwamba ni masharifa au ni mawalii. Akasema ahyauna la yurzaquna bidirhami wa bialfi alfin turzaqu alamwatu man li bihadhi an-naimina bihufratin qamat ala ahjariha as-salawatu. Swala zasimamishwa kwenye mawe ya watu waliozikwa kwenye majengo yaliyojengewa watu waliokufa hapo. Qamat ala ahjariha as-salawatu, zinasimamishwa swala hapo, watu wanaswali. Yas'al anamu hawlaha, yas'al anamu laha, viumbe yas'a au tas'a anamu laha, wanayashughulikia wanayafanyia jitihada makaburi hayo yaliyojengewa. Wayajri haulaha bahrun nuburi, na huzunguka pembezoni mwa makaburi hayo bahari ya nadhiri, akikusudia watu wanakuja wanaweka nadhiri. Watuqra'u alayatu, na husomwa aya za Qur'ani hapo kwenye makaburi hayo. Wayuqalu hadha alqutb babu almustafa, na huambiwa kwamba kigogo hiki, huu ndio mlango wa kuelekea kwa Mtume Muhammad. Wa wasilatun tuqda biha alhajatu, na ndiyo njia hii za kukidhiwa haja na matatizo. Anayetaka akidhiwe haja na matatizo, basi njia ya kuelekea huko hapa, pite hapa, aje hapa kwenye makaburi haya. Kwa hiyo ni masufi na ashia ndio ambao kwamba wamesababisha haya mambo mabaya kuenea katika jamii ya Waislamu. Fayaquluna inna haulai almauta ibadun salihun, wanasema ya kwamba wafu hawa ni waja wema, walahum makanatun inda Allah, na wana nafasi zao mbele za Allah. Wa nahnu unasun mudhnibuna, na sisi ni watu tuna makosa. Wewe una makosa afu utakwenda kwa Allah moja kwa moja? La, pitia kwa yule ambaye hana makosa, pitia kwa walii wa Allah, pitia kwa sharifu. Sende kwa Allah moja kwa moja. Utaendaje umejaa makosa, umejaa madhambi, huna kurba kwa Allah? Pita kwa ambaye ana kurba kwa Allah, pita kwa alwaliyul fulani. Fahum yatawassaluna bihim, hivyo wanatawassal kupitia hao. Wayajalunahum wasaita, na wanawajalia kuwa ni viunganishi bainahum wa baina Allah, baina yao na Allah, fi ghufrani dhunub, katika kusamehewa madhambi. Wayataqarrabuna ilayhim, na wanajikurubisha kwao. Wabisababi dhalik taghayyarat aqidatu tauhid, na kwa sababu ya hayo ndiyo maana ikabadilika ile itikadi ya tauhidi inda kathiri minan nas, mbele za wengi katika watu. Min ahdin ba'idin, kutoka katika kipindi kirefu, baada al-mi'ati ar-rabi'a, baada ya karne ya 4, wa mudhi al-quruni al-mufaddala, na baada ya kupita kwa karne tatu zilizofadhilishwa kwa ubora. Hatta qayyada Allahu lihadhihi al-umma ulamaa, mpaka pale Allah alipoupa umma huu qayyada, kwa maana ataha laha, ay ataha lihadhihi al-umma, ataha, ameupa umma huu, akauletea umma huu ulamaa, wala wasuoni, yakshifuna hadhihi shubuhat, waliokuja kufichua shubha hizi. Wa min abrazihim, na miongoni mwao ambaye ameshuhurika Sheikhul Islami Ahmad ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah alladhi qama, aliyesimama kidete, Wadahadha hadhihi shubuhat, na akazibatilisha shubha hizi. Dahadha, abtala, amebatilisha. Wawaddaha linnasi aqidata at-tauhid, na akawaekea watu wazi itikadi ya tauhid. Wakataba fi dhalika alkutuba an-nafi'a, na akaandika katika masala ya tauhid vitabu mbalimbali vyenye manfaa. Wabayana aqidata salafi salih, na akabainisha itikadi ya wema waliotangulia. Wasajjalaha fi kutubi, na akaiorodhesha kiuandishi katika vitabu vyake aqidatu salaf. Mud'iman masailaha biladillati alqati'a, hali ya kuwa ameyaambatanishia masala yake hayo biladillati alqati'a, masala ya nini? Ya aqida. Da'am, kusaidia. Mud'iman, hali ya kuwa yeye Ibn Taymiyyah mud'iman masailaha, hapo tutasema ameyaambatanishia masala hayo, masala yake hayo, masala ya aqida au masail ya vitabu alivyoviandika vyenye manufaa, ameambatanisha humo ndani yake bil adillati alqati'a, kwa dalili za kukata, wal barahini sati'a, na hoja as-sati'a, kwa maana adh-dhahira, zilizo wazi kabisa. Nani huyo? Ibn Taymiyyah. Wadahadha hadhihi shubuhat, na akabatilisha shubha zote hizi. Na mashaallah Sheikh al-Islam ukisoma vitabu vyake unabainikiwa na hayo ayasemayo Sheikh hafidhahullah. Ukisoma rudud za Ibn Taymiyyah unasikia raha. Ana rududi nyingi kwa watu wa bid'a ikiwemo Shia na Sufia. Ukisoma Minhaju Sunna utafurahi. Ukitaka kuwajua Shia hoja zao alafu zinapovunjwa vunjwa, soma Minhaju Sunna ya Ibn Taymiyyah na vitabu vyako vingine. Radd ala al-Bakri, amemradi huyu Sufi. Thumma talahu talamidhuhu, kisha akafuatiliwa na wanafunzi wake kwenye kazi hiyo adhim, ambao wamerithi mikoba ya Sheikh. Kalimam Ibn al-Qayyim, kama vile Imam Ibn al-Qayyim Abu Abdullah Shamsuddin Muhammad Ibn Abi Bakri. Ibn al-Qayyim ni baba yake Abdullah, Abu Abdullah, jina lake la kupachikwa Shamsuddin, jina lake la kuzaliwa ni Muhammad Ibn Abi Bakri Ibn Ayyub Ibn Saadi Ibn Huraiz Az-Zur'i Ad-Dimashqi, mwanazuoni wa Sham, ni muhaddith, faqih, mufassir, usuli. Amezaliwa mwaka 691, amefariki mwaka 751, mwanazuoni wa karne ya 8.
Thumma talahu talamidhuhu kalimam Ibn al-Qayyim, ndio huyo, fi kutubihi, katika vitabu vyake, wal-Imam Ibn Kathir, na Imam Ibn Kathir Imaduddin. Ibn Kathir ni Imaduddin, Ibn Qayyim tumesema ni Shamsuddin, Ibn Kathir ni Imaduddin. Utaona mahala qala al-Imad, ni Imaduddin huyo anakusudiwa. Imaduddin kunia yake ni Abul Fida. Abul Fida jina lake la kuzaliwa Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir Al-Qurashi Al-Busrawi. Busrawi naye ni mtu wa Sham, Damascus huyo, waleo hii Syria. Naye ni muhaddith, mufassir, muarrikh, faqih. Amezaliwa mwaka 701. Amehifadhi Qur'ani, umri wake haufiki miaka 10. Amefariki mwaka 774 Hijria. Na amezikwa jirani na kaburi la Ibn Taymiyyah. Wal-Imam adh-Dhahabi, na al-Imam adh-Dhahabi. Kwa nini ameitwa adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi? Katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah hawa. Kwa nini ameitwa adh-Dhahabi? Ameitwa adh-Dhahabi kama wanavyotaja, li'annahu kana yazinu ar-rijala kama yazinu al-jawahir, alikuwa akiwapima watu kama anavyopima madini. Anawapima watu kama vile madini. Huyu hapana, achana naye. Huyu safi, huyu kwa uadilifu. Na ana kitabu kinaitwa Mizanul I'tidal, mizani ya uadilifu. Anapima watu, huyu alikuwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kama ni wa kumsifia anamsifia, kama ni wa kumta'ana anamta'ani. Ana kitabu Mizan al-I'tidal. Ana Siyar A'lam an-Nubala. Safi sana al-Imam adh-Dhahabi, safi al-manhaj, salafi al-aqida. Kunia yake anaitwa Abu Abdullah, jina lake anaitwa Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaimaz. Amezaliwa mwaka 673. Alikuwa bingwa wa hifdhi mpaka al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani anasema sharibtu ma'a Zamzama, nilikunywa siku moja maji ya Zamzam kwa nia yangu, liasila ila martabati adh-dhahabi fi al-hifdhi, ili nifike kwenye daraja la al-Imam adh-Dhahabi katika hifdhi, niwe na hifdhi kama ya Dhahabi. Nimekunywa maji ya Zamzam kwa nia yangu hiyo, ya Rab, yajaali maji haya ya Zamzam iwe ni sababu ya Rabbal Alamin niwe na hifdhi kama ya Shamsuddin Dhahabi. Nani huyo? Ibn Hajar al-Asqalani. Na nyinyi mwamjua Ibn Hajar al-Asqalani, wa huwa man huwa. Amefariki al-Imam adh-Dhahabi mwaka 748. Wal-Imam al-Mizzi, kadhalika al-Imam al-Mizzi katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Al-Imam al-Mizzi mkwe wa Ibn Kathir.
Kapewa binti na Ibn Kathiri huyo anaitwa Zainab, kaozeshwa. Al-Imam al-Mizzi Jamaluddin, jina lake la kupachikwa Jamaluddin, kuna Shamsuddin, Imaduddin, kadha. Jamaluddin Abul Hajjaji Yusuf Al-Halabi Al-Shafi'i Al-Mizzi. Ameitwa Mizzi akinasibishwa kwa mji wake unaoitwa Mizza, Mizzatun, uko karibu na mji wa Dimashqi, Damascus, akanasibishwa hivyo Al-Mizzi. Amezaliwa mwaka 654, amefariki mwaka 742. Amehifadhi Qur'an udogoni mwake, ameanza na Qur'an. Ndio yale tuliyozungumza kipindi kile kwenye mwanzo mwanzo wa darsa kwamba kila alim kimwangalia historia yake kahifadhi Qur'ani mdogo, kahifadhi Qur'ani mdogo, kahifadhi Qur'ani mdogo. Naye kahifadhi Qur'ani fi sigharihi, udogoni mwake, kisha akaielekea elimu ya hadithi mpaka akawa mbobezi. Katika sifa zake njema, kana yasbiru ala man yaghtabuhu au yuudhihi, alikuwa ana subra juu ya yeyote anayemsengenya. Fulani na kusengenya wala hana tabu naye, au anamuudhi hana habari naye, ana subra. Na alikuwa mchache wa kusema sema, ila anapoulizwa masala bas atasema kwa lengo la kutoa faida. Wajaa ba'dahum al-Hafidh Ibn Rajab, na akaja baada yao Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali Zainuddin. Huyu ni Zainuddin, jina lake ni Abdurrahman Ibn Ahmad Ibn Rajab al-Baghdadi al-Hanbali Abu al-Faraj. Ni mwanafunzi wa Ibn al-Qayyim na pia ni katika wanafunzi wa Ibn al-Naqib al-Shafi'i. Amezaliwa Baghdad, manake alihama huyo kutoka Iraqi kwenye mji wa Baghdad aliozaliwa mwaka 736, akahama na baba yake mpaka Dimashqi akiwa ni mdogo. Kazaliwa mwaka 736, akahama na baba yake mpaka Dimashqi akiwa na umri wa katika mwaka wa 744. Amehama mwaka 744, amezaliwa mwaka 736 na amefariki mwaka 795. Akazikwa jirani na kaburi la Al-Sheikh Al-Faqih Abu Al-Faraj Abdul Wahid bin Muhammad Al-Shirazi thumma Al-Maqdisi wajdaduna. Anasema ila an wasala al-amru lishaykh al-imam al-mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, mpaka jambo likafikilia au likaishilia kwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Fatalaqa hadhihi al-aqidata biquwwatin, akaipokea itikadi hii kwa nguvu zake zote. Waqama bid'awati ilaiha, na akasimama kidete kuilingania aqida hii. Waljihadi fi sabiliha, na kutoa juhudi katika njia yake kwa kupambana. Hatta stanarat biha hadhihi albilad, mpaka ikapata nuru miji hii, ikanawirika hii miji kwa nuru. Walillahi alhamd, na himdi zote anastahiki Allah. Wamtaddat ila albilad almujawira, na ikaenea ila albilad almujawira, katika miji ya jirani, fi Misra, mfano mji wa Misri, wa Sham wal Iraqi, wa hata fi biladi Faris, mpaka katika miji wa Furs, inda ahli sunna, kwa ahli sunna huko.
Wamtaddat ila alhindi, ikatanuka hii da'wa mpaka India, wa ila almaghrib, na mpaka Maghrib Morocco, wa ila kathiri min albilad, na kunako miji mingi kabisa. Walillahi alhamdu, na himdi ni za Allah. Faman arada lahu alkhaira, basi yeyote ambaye Allah anamtakia khairi, fa innahu ta'athara bihadhihi ad-da'wati almubaraka, hakika ataathirika na hii dawa yenye baraka, huyo ametakiwa khairi na Allah. Wa arafa annahu da'watu haqqin, na atajua kwamba hii ndiyo da'wa ya haki. Fastajaba laha, ataikubali. Wa ayyadaha, na ataiunga mkono. Nani? Aliyetakiwa khairi na Allah. Waqamat alhujjatu ala almuanidin, na tayari imeshasimama hoja ala almuanidina, kwa wale wote wenye inda na inadi. Walillahi alhamdu, na himdi zote ni za Allah, wal minna, na neema ni zake. Wazalat an albiladi maalimu ash-shirki walwathaniya, na zimeondoka maalim za ushirikina, vielelezo vinavyoelekeza shirk, walwathaniya, na mizimu vimeondoka hivyo, anil bilad, kutoka katika hii miji. Huwezi kupata mzimu Makka au Madina au Saudia, bali tuliwahi kusema kwamba ni daula pekee duniani ambayo haina maabadi nasara, kanisa. Nchi pekee duniani. Lakini si Iraqi, Yemen, si wapi kadha, kote kuna makanisa. Wa awaidul jahiliya, na ada za kijahilia zote zimeondoka, zalat, zimeondoka hizo ada za kijahilia hazipo.